Nimekuja kuongea na taifa langu na Gen Z, watoto wa 2000 wakiwemo na watoto wangu. Jamani, watoto wangu wa kiume, mkiupata ujumbe huu mama yenu, sijawalea, sijawalea, mmeondoka kwenye mikono yangu mkiwa bado wadogo, mna miaka 5, mmoja na miaka 2, mmoja na miaka 3. Lakini hata kama mkija mkijiingiza kwenye mapenzi ya mataifa tofauti, ndugu yangu, simuachi mtoto hata mmoja. Sijakulea, lakini ndo utajua faida mama ni nani, labda nife. Sizai mwanangu, hata kama sikumlea, si nimemzaa? Basi ndugu yangu ni kupambana tu, mimi nitapambana mpaka nitaingia kaburini. Watanzania sikilizeni, naitwa Sharifa hapa aka Shaba kutoka PBA Pirios Pemba. Kwanza hizo nywele silikwambeni kama mimi dada yake nani Neymar, mimi dada yake Neymar kutoka PBA Pirios Pemba. Ukipenda unaweza ukakita kisiwa cha Kuwait, kile ndo kina makao makuu. Yani katika kitu msije mkajichanganya, hata mkerwe na nani, hata mkerwe vipi, mkauvunja muungano. Faida ya vile visiwa na faida ya Tanzania bara kuungana tukawa pamoja, basi mtakuja kuona baadaye. Sasa hivi bado mapema kwanza, sasa hivi kwa sababu mna shamra shamra. Watanzania wenzangu, ama Makenya, Uganda, Burundi, nyote kama mnaonifahamu Kiswahili, sisi ndio mabregedia, masubmarine, wale tunaita mabaharia wa kike. Mimi nimeondoka Tanzania na miaka 24 kuanza maisha ya yani 24. Kuna picha naiposti sana, ile ndio ilikuwa ya passport, ile passport size ile ya kwenda kuombea visa. Ile picha ndo nilipiga ile pale na miaka 24 pale, niko kwenye ndoa pale, nikaenda nikapiga ile picha nikutumieni sana ile. Basi picha ile kama miezi 3 tu nikang'oa nanga, nikaondoka Tanzania kuanza maisha ya kikimbizi, maisha ya tabu, maisha ya kuhaso, maisha ya mikiki mikiki. Watanzania watoto wa 2000 magenzi wote njooni hapa. Watoto wangu, katika kitu msije mkajichanganya basi kuoa wa Nigeria. Huyo Jux ndo mfano wenu, mshauona huyo. Hiyo ni kama chambo mnapata kusoma movie. Labda eti oh, wamemwambia kwamba wamekubaliana na mkeo ya Konde. Toka lini Jux akawa mnene wa kutisha? Labda awe kaingia katika chama cha 50 Cent. Hapo tutakubaliana wa Nigeria. Sijui kizungu, lakini ningekuwa najua kizungu leo ningekiporomosha, alafu hii mkaipeleka mpaka TikTok ikachana mawingu. Labda wao wamemsainisha mkataba kama alosaini 50 Cent wa kuuza album. Mshanifahamu hapo, tutakubaliana sawa kwamba atarudi mwili wake, lakini kwa jinsi sisi tulio mzumu kutoka Kuwait Pemba, bwana yule sasa hivi kawa zombi wa voodoo yuko. Yani Jux sasa hivi mpaka akipita nzi ancheka na yale meno yake ni kama yuko sehemu hivi anashangaa, yani hajielewi. Kama mmeizumu vizuri ile. Sisi ndio timu Juma Jux, mimi timu Juma Jux naongea na kwamba ninaumia kama kaka yangu vile yani. Hata mkiongea nyongeeni, nyinyi si washamba, si mshazoea kuona mataifa mengine mna shobo, mtakufa kwa shobo. Yule pale ni Mwamposa Rosi, mapasta pale muungane, mumfanyie maombi yule kijana. Kijana kabakia meno tile da yake anakuja anasema wamekubaliana kitu gani? Makubaliano gani ya kubaki skeleton kutoka meno vile? Unamuona kabisa anapelekwa hivi. Anauliza anacheka maskini. What is that? Eti wa Nigeria wanakuja juu. Wamekubaliana wa Tanzania mpunguze gubu, mnamuua tupunguze gubu vipi? Ebo Juma Jux wanataka kumchukua wena. Washamgwa wewe mfanya zombi. Watanzania sikilizeni. Sikilizeni, sisi ndo mabaharia. Sisi tumekaa kwenye kambi za wakimbizi zile. Tumewasoma wa Nigeria vizuri tu. Wa Nigeria hutuambii kitu. Yaani huna la msiwe mna shobo na mataifa mengine. Mimi nimeingia Marekani hapa, New York niliingia hapa. Mwanzo nilikuwa na kama state mengine huko. Nilipoingia New York tu, baadaye nikapata mawasiliano na Watanzania wenzangu. Nikakutana na jamaa mmoja anaitwa Omar Shori. Kaingia Marekani hapa toka na miaka 15. Anasema mimi nimeingia hapa bwana mdogo tu, akanionyesha picha yake. Na yani Sharifa, katika kitu sio ukajichanganya Marekani, ukabugi step ukapenda haya mataifa mengine haya. Utapotea. He, hao si watu wao Sharifa. Yani kama wewe unataka mume, tuambie sisi wa Tanzania tutakuoa. Aliniambia leo neno Omar Shori wa Tanzania, si nikamwona Omar Shori Kitunguu maji, kwa sababu kifupi kidichi. Nikaenda nikapenda mwanamume mmoja. Hapo ndo naanza sasa mapenzi yangu, kabla sijakutana na Zedoni. Muhaiti kachanganya na Mtrinidad. Watanzania hamkuwepo kama nsengeaga kwetu. Mimi Marekani nsenge toboa, ningekuwa nishazimwa, nishapigwa stroke, nishapigwa chochote, nishapigwa kitu. Watanzania jamaa nkenda naye. Mimi nishakwambia nakuwa na chana, mimi sijali wala nini. Kwa sababu mimi ninapoongea nyinyi ndio mnapata funzo. Mkitaka mtajifunza, msitake lakini mshasikia. Chochote kitakachotokea mtakuwa mmeelewa. Kama sister alifoka nani mjane wa kimataifa kutoka PBA Pirioso Pemba Kuwait alikuja alisema hapo. Ndugu yangu yule bwana akaingia chooni kwanza. Ana kitu kama sigara. Kaingia chooni kwanza, kavuta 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 kavuta, si bangi si sigara, harufu design tofauti. Kavuta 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 kavuta. Akaja sasa ili aje anipige miti. Yule jamaa ile anataka kunigusa, alipigwa shoti ya umeme kama kagusa transformer. Ile anataka kunigusa tu, yeye kashavua nguo, mimi nishavua nguo. Tunataka ile kugusana tu. Jamaa alikuja akapigwa kitu, akapigwa na ukuta. Nilivaa nguo zangu najua ndio nikakimbia guest. Hapa New York hapo Brookdale hapo. Karibu na hospitali niliingizwa guest pale. Unaambua alipigwa na kitu sijui hata kitu nadhani Kuwait hao. Hapo hapo kapigwa na ukuta. Una what is this? Mimi wapi? Nilienda kuvalia dira langu la reception. Nikasema chuba mate. Pale pale nikasema rest in peace father. Rest in peace father, nikaita uba nduki. Kile nitokea hicho. Hawa si wao nadhani alitaka kuja kubeba vibe. Likamshinda yule jamaa mpaka leo. Sasa mkitoka kwenu muage na nyinyi wa Tanzania mupunguze shobo na mataifa tofauti haya. Eti kaoa star na hela, hela kitu gani? Mtakufa. Sijui kaoa Jux kwanza kazaliwa peke yake kwao. Kinachoniuma wa Tanzania, Jux mtoto peke yake wa kiume alafu handsome. Jux baba. Baba baba. Baba uliye mbinguni, mrudishe handsome wetu aje avae boxer. Baba uliye mbinguni, mrudishe aje arudi tena. Tulivutiwa wengi. Kile kilikuwa kifaa kina mbavu. Akivaa boxer jamani. Jamani baba uliye mbinguni, turudishie kijana wetu wa Kitanzania. Bado tunamuhitaji akiwa hai. Alikuwa bonge la mtu, likisimama zuri. Rabe kaingia mkataba wa 50 Cent ule wa kuuza album. Baba uliye mbinguni, baba turudishie kijana wetu, tunamhitaji bado. Tunapenda zile swaga. Kakonde tika.